Mimi nashukuru sana kuwaona na mimi nashukuru sana kuwa na nyinyi jioni ya leo, na naamini Mungu iko na neno juu yetu.
Fai nikusaidie kidogo.
Napenda nyimbo sana za maabudu, napenda nyimbo za sifa, napenda kumtukuza Mungu. Amen. Na najua ndio maana tuliitiwa juu ya kumtukuza Mungu. Tuliitiwa juu ya kumsifu Mungu, tuliitiwa juu ya kumwabudu Mungu katika yote, katika hali yote unaweza pitia ni kumwabudu tu Mungu. Maabudu ni funguo kwa ya jibu yako. Amen. Maabudu ni funguo ya jibu yako. Sema amen. Amen. Na tutazungumza tu kidogo, sitapoteza wakati zaidi sana. Tutazungumza tu kuhusu muda, kugomboa muda. Ndio tutazungumzia. Najua sisi wote tunajua mwaka unaenda kuisha, tunakuwa karibu kuna siku mbili, siku tatu mwaka ishe, tuanze mwaka mpya. Na katika ile yote mwaka juu mwaka ikue, inafaa wakati ikue ama muda ukue. Yaani muda ndio inafanya kunakuwa mwaka. Juu kunakuwa wakati, hiyo ni muda ndio inafanya kunakuwa siku, siku zinaenda, kunakuwa wiki, wiki inakuwa, kunakuwa mwezi, mwezi inakuwa, mwaka inaenea. Amen. Na halafu kugomboa muda ndio tutazungumzia leo. Labda ulipoteza muda wako sana, mwaka ulipita, uko na subiria vya mkubwa, uko na wazia vya mkubwa, unalota vya mkubwa, lakini ukapoteza muda mu hali nyingine tofauti. Alafu tutazungumzia zaidi sana kugomboa muda. Ni waache Mungu anapenda utumie muda wako. Ni waache Mungu anapenda utumie wakati wako. Ni nani mwenyewe anatumia wakati yako unaipoteza na nani? Nani unakusanyika naye? Nani unajiunga naye? Nani unaongeaka naye? Nani unaishi naye? Nani unakula naye? Nani unatembea naye? Ile yote inaweza poteza wakati yako. Lakini kama unajua jinsi ya kutumia wakati ama muda wako, ni kusema itakuwa katika mikono ya Mungu, itakuwa Mungu ndiye anaongoza wakati wako. Amen. Na alafu tutaenda kufungua Biblia zetu. Sorry, kosa itanibidi nirudie hapa kidogo. Samahani sana. Tutaenda kufungua neno la Mungu, kitabu chetu katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 14 mpaka 18.
Waefeso 5:14 mpaka
Mpaka 18.
nasoma kwa jina la Yesu. Na kila kilichodhihirishwa huwa mwanga. Nikusema na kile kilichooneshwa kuwa mwanga. Ndiyo maana naandika maandiko yasema, amka wewe uliyelala, fufuka kutoka kwa wafu, naye Kristo atakuangaza. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya.
Amen.
Kwa hiyo msiwe wapumbavu, bali jaribuni kujua matakwa ya Bwana.
Amen.
Acheni kulewa divai, maana hiyo itawaangamiza, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Biblia inasema tukizungumzia kuhusu kugomboa muda ni kusema kuna muda ambao umepoteza. Na alafu kama kuna muda ambao umepoteza ni kusema haukuitumikisha sawa sawa na jinsi itaishika uitumie. Alafu hapa Biblia inatuambia katika Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 14 inasema seme kuko mwanga kwa wale ambao wanaomtumikia, wanaomuamini Kristo. Na alafu Kristo anawaambia amkeni. Juu kama unasinzia hauwezi kama kuko mwanga. Na kama unalala hauwazi yake kisi kuko mwangaza, juu unaona au yua vinaendelea. Alafu hapa Biblia inatuambia aseme Mungu akamwambia amkeni na mtoke katika wafu. Sasa mwasa tunalala, kila mtu anasikia sasa vile unakufa, juu haujui kile kinaendelea, haujui kile kiko napitika nje. Yaani unalala uko kama vile unakufa. Na alafu ndio maana Biblia inasema amuka.
Wangapi kati yetu wanajua gisi saa unasikia kuamuka lakini haujasimama? Na ile saa unaamuka unajisikia kwanza ingali maasubuhi sana, unataka lamuka tu kidogo hivi, lakini unajisikia tena unajishukishia ka blanketi kidogo, unajifunika tena kidogo. Jua ni juu unajisikia usingizi uko mzuri. Inafaa niendelee kulala, niendelee kwanza kwanza nipumzike tena kadogo. Hautaki, ushaamuka lakini haujasimama. Na wakati nao unafanya nini? Inakuwa napita. Kama ulipaswa uende kukazi, juu unarudia tena mkitanda, ile wakati yako inapita, wewe unabakia kulala tena, tena unashituka kidogo unasema mimi natachelewa, mimi nataka amuka. Lakini mpaka pale haujasimama. Na alafu hii mwaka yenyewe inaenda isha, yawezekana ulikuwa unataka amuka. Saa moja unaamka mkitanda lakini haujasimama. Unataka kuamuka, macho iko wazi, uko na wazee unataka enda nao ama unataka kujipanga, lakini haujasimama utoke mkitanda. Na wakati wako ukapita vile. Na wakati yani kwa zungumzia, sizungumzie juu ya wakati ya kawaida, lakini ni wakati kuipitisha katika mapenzi ya Mungu. Wakati Mungu alikupatia nayo juu itumie katika mapenzi yake. Kwa kuwa Biblia inasema jinsi wakati wetu wote uko katika mikono ya Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Na wakati Mungu alikupatia wakati ni kusema kitu tu moja yenyewe uko nayo kwa hii dunia, na kitu moja yenyewe shi wote tulipewa sawa sawa kwa hii dunia ni wakati. Yenye balipatia ule mtoto njo yenye balipatia babake, njo balinipatia, njo balipatia pasteur, njo balipatia ba president. Shi wote tulipewa saa 24. Hakuna wenye mbalipunja, shi wote tulipewa sawa sawa.
Hmm. Yes.
Na inalingana na wewe mwenyewe jinsi utatumia wakati yako. Ukipenda unaipoteza, unabakia na lala, unaangalia television, unacheza, unakula, unafanya kitu, lakini jinsi unaitumia wewe mwenyewe ndio itafanya ile wakati yako inakuwa ya maana sana.
Mm-hmm. Yes. Nena ukweli mchungaji. Ndio. Amen, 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 amen.
Amen. Jinsi unaitumia wewe mwenyewe ndio inakufanya unakuta watu wanaanza pishana maisha.
Ukweli. Yes.
Kuna kwa matajiri, kuna kwa maskini, kuna kwa wengine, ni juu ya jinsi walitumia wakati wao mzuri. Sivyo tunaiona hata Amerika ndio kwenye waleta hali ya kutumikia kwa saa. Wanakuambia kwa saa tutakulipa pesa fulani. Ni juu waliwa gisi kuko watu wenyewe wanakuwa wadhaifu, hawapende kulamuka. Alafu wanataka wapoteze wakati wao mkulala, lakini wakiwaambia sisi tutakupoteza kwa saa, batakupokeza kwa saa, ni kusema utaenda utumike nguvu juu ulete pesa za mingi na juu maisha yako ikuwe sawa. Ama kama haiko kutumika tu nguvu, utaenda kwa masomo, unasoma mchana yote mzima juu upate kazi ya mzuri. Ni kusema masaa zako ze Mungu alikupatia. Ukipenda unaweza zipoteza unalala, ukipenda unaweza zipoteza uko unasoma, ukipenda unaweza zipoteza uko unatumika, lakini ni nani mwenyewe uko unatumikia? Na mwisho yako na mafanikio ya ile kutumika yako itakubeba wapi? Yaani kusema muda, kugomboa wakati ni kusema ni kujua gisi unatumia wakati wako. Ukilamuka asubuhi, ni nini kitu cha kwanza unafanya? Ukipenda unaweza anza na maombi. Nasema Mungu, mimi nalamuka saa hii. Nakushukuru kwa kuwa umenilinda katika usiku na mimi naenda kuanza mchana wangu, saa zangu zote za mchana nahitaji uniongoze nizitumikishe na elimu ili ziweze kufanikiwa. Na ukipenda unaweza lamuka tu yako na unaenda kunywa chai, unamaliza, unajiendea kwa ujana na vinaendelea vile. Haina problem. Ukitaka unaenda na walevi, unaenda na washirati, unaenda fanya unapenda fanya, unaenda, haina shida. Lakini jinsi unatumia wakati yako ndio itanitofautisha kati yangu mimi na wewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kile kinyo unatumia wakati yako na njoo utafaidika. Kama ulilala ni kusema utafaidika usingizi yako.
Uh-huh.
Kama mimi nilienda kutumika ndafaidika pesa zangu. Kama nilienda kuomba ndafaidika maombi yangu. Kama nilienda kutumikia Mungu ndafaidika kile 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 nilienda kutumikia Mungu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Yaani kile kenye unatumia muda wako amo na ndio kile unafaidika amo na wakati wako.
Mhm.
Lakini jioni ya leo tunataka kuambia wakati yenye Mungu alikupatia. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, jinsi muda wetu, Zaburi sura yake ya 90, samani mahubiri yangu iko Kiingereza, donc sura yake ya 90 ama 90 na mstari wa 10. Biblia inasema jinsi kiwango cha maisha yetu ya kuishi ni kuanzia miaka 70 na kuendelea. Wengi wanaanza kufa kwa miaka 70. Ile ndio yenyewe Biblia inapima kuelekeza kidogo. Na alafu mwa ile miaka 70 sasa uwazie kama uko na miaka 40 kwa sasa.
Mhm.
Ile miaka 40 ulitumia aje?
Yes.
Ulifanyikisha, ulitumikisha mzuri, ama ulipoteza wakati wako sana, ama ulilala sana?
Yes. Uh-huh.
Tukiangalia mfano wa Yesu.
Yesu wakati alikuwa alikufa na miaka 30. Lakini mu miaka 3 kazi yenyewe alifanya hapa duniani, hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza kufanya kile ambacho alifanya hapa duniani.
Mm-hmm. Yes. Yes. Correct.
Na hiyo ndio inanifanya mimi na wewe leo tunakuwa kanisani, tunakuja kumwabudu, tunakuja kuimba, tunasema kitu tumewekwa huru kwa kuwa alikubali kufanya kazi na alitumia muda wake mzuri bila kupoteza wakati.
Hallelujah. Hallelujah. We praise you, Lord. Yes, ndiyo. Shekarababosha. Ndiyo. Amen. Amen.
Na yote alikuwa anasema tu nafanya, mimi sihangaiki kisi nitafanya wakati yangu, lakini ya lazima tu nimpendeze babangu.
Hallelujah.
Alafu wewe sasa unatumia wakati yako unakuwa unampendeza nani?
Mm.
Unapenda kumpendeza babako, bwanako, rafiki yako, ndugu yako, ama uko unampendeza Mungu ambaye walikuumba?
Mm. Mm.
Yaani jinsi Mungu alikupatia wakati, angalia jinsi unaitumia. Biblia inasema kama wakati wako uko katika mikono ya Kristo. Ni kusema katika Zaburi 31 mstari wake wa 15 kushuka mpaka 17. Alafu pale kama kwenyeko na kitabu tena ya Kiswahili tunaweza kusoma ile mbio mbio.
Zaburi tena kwa jina la Yesu. Maisha yangu yamo mikononi mwako, uniokoe na maadui zangu, niokoe na hao wanaonizulumu. Uniangalie kwa wema mimi mtumishi wako, uniokoe kwa fadhili zako.
Amen.
Usinifiche niaibike, e Mwenyezi Mungu, maana mimi ninakuomba, lakini waache waovu waaibike, waache wapotelee kwa mshangao huko kuzimu.
Amen.
Mpaka 18.
17 tu.
Amen.
Amen. Biblia inasema kisi maisha yangu iko mikononi mwako.
Amen.
Ukinipatia wakati wako, ni kusema niko na maisha yako.
Mm-hmm.
Mtu tu wenyewe anaweza kontrole maisha yako ni wenyewe kuna wakati wako.
Yes.
Hapa Marekani kazi inaanza kontrole maisha yetu juu ya nini? Juu balikwambia seme saa 2 ukwe kazi mpaka saa 8 hawezi toka hata ufanye nini.
Hmm. Yes.
Juu ile wakati yote wameshaikamata, na ni kusema wanakamata maisha yako iko pale, bana kontrole. Na alafu Mungu anasema, Biblia inasema gisi maisha yangu iko mikononi mwa Mungu.
Wow. Hallelujah.
Maisha yangu iko mikononi mwa Baba.
Mm-hmm.
Kwa kuwa wakati wangu wote wenye niko nao niliutia mikono yake. Wakati yangu iko mikono ya Mungu. Ni kusema vyote vya mimi nafanya iko mikono ya Mungu. Alafu sasa kama Mungu maisha yako, kama wakati yako iko mikono ya Mungu, ni kusema kila kitu kiona pashwa fanya kila saa yote uko nafikiria kwenye maisha yako iko mikono ya Mungu. Uko natembea katika hali ya mapenzi ya Mungu juu uko katika mikono yake.
Hallelujah.
Vyote vile unafanya haiko tena vile vyenye iko kinyume ya mapenzi ya Mungu, lakini unatembea sawa sawa na ule wenye uko mikono yake. Juu unataka umpendeze, unataka mfurahishe, unataka umtendee kile kile anapenda, juu uko deja wake. Na leo naweza kuambia saa moja ulipoteza wakati wako mwingi, ukaacha dunia ikamate muda wako na dunia ikakupeleka. Lakini nakwambia jioni ya leo maisha yako iko mikononi mwake.
Shekakarababosha.
Kwa kuwa Biblia inasema hata kama haumkubali yeye iko ndani mwako, haijali kama unamuitika, iko ndani mwako.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. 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 Amen. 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 Amen.
Alizaliwa ndani mwetu kama Emmanuel.
Hmm.
Yaani Mungu iko pamoja nasi. Uende ushuke, iko ndani mwako. Umkubali umkatale, iko ndani mwako.
Hallelujah.
Alafu na saa yoyote wenyewe ushaelewa jinsi maisha yako iko mikononi mwake.
Yes.
Ni kusema uko mu mikono yake naye iko ndani mwako.
Wow. Wow.
Wakati uko mikono yake ni kusema anakulinda.
Yes.
Na wakati iko ndani mwako ni kusema anakuongoza.
Wow. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini watu wa dunia wao wako katika iko ndani mwao, lakini hawako mikononi mwake.
Mm-hmm.
Na ndio maana dunia inawapeleka juu, wako mikono ya dunia.
Yes.
Lakini si wetu sisi ambao tunaamini Kristo tuko mikono yake na yeye iko ndani mwetu. Ndio maana tunatembea bila woga, na Biblia inasema sema hatuna woga wala shaka, kwa kuwa tunajua yule ambaye tuko katika mikono yake, yule ambaye anatulinda, yule ambaye anatuzunguka iko zaidi ya wale ambao wako juu ya dunia, na hatuna woga yoyote.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema jioni ya leo usife moyo.
Mm-hmm.
Kama mwaka yenyewe ilipita ya mwaka 2016 ulipoteza wakati, huu ndio muda sasa wa kugomboa wakati wako.
Wow.
Ndio muda sasa wa kuangalia aje ndaweza kugomboa tena ile wakati ambao nilipoteza mwaka ulipita. Kwa mwaka yenyewe nakuwa ya 2017, jaribu kufanya yote iwezekanavyo, ujue kisiko mikono ya Kristo na uache akuongoze kama vile iko ndani mwako.
Wow.
Yeye mwenyewe akupangie wakati wako. Isikuwe tena wewe kujipangia, lakini yeye akupangie. Juu kama anakupangia hautashindwa ama hauta fail, hautashindwa, hautapoteza.
Utashinda. Hallelujah.
Utafanyikiwa yote utafanya. Lakini ukijiongoza utaenda utashindwa kule kwa utaenda.
Yeah. Mm-hmm.
Ama utakutanana na visiki na vikwazo na vingine vinaweza kurudisha. Hata ukwe mmoja, hata mkwe wawili, juu na yote siku uko wenyewe ndani mwako deja hauna woga, unasonga tu mbele. Bakubulula batakubulula, bakukataza batakukataza, bakucheka batakucheka, me wewe unajua kwenye huko. Juu fasi yako ni fasi kwenye hakuna woga. Fasi yako kwenye huko au wewe mwenyewe huko na wenye ndani mwako. Na nikusema jioni ya leo kitu ndeza kutia tu moyo Mkristo mwenzangu, usife moyo. Wakati nyewe umepoteza ndio imepita, sahau ile ambayo umepoteza. Na shauri tu ndeza kupatia ni kusema nini? Kwa gomboa wakati, kitu cha kwanza kuangalia, usifikirie kufurahisha watu wote. Juu ukitaka kufurahisha watu wote watakudanganya.
Mm-hmm.
Na ukitaka kufurahisha watu wote utakuwa unatoka mikono ya Kristo unakuwa mikono ya watu.
Yes.
Na ukiwa mikono ya watu watakuchoka, watakuangusha.
Mm-hmm.
Na ukianguka utavunjika, na hao ndio watakuwa wa kwanza kucheka.
Yes.
Lakini ukiwa mikono ya Kristo unafurahisha Kristo, ataendelea kukulinda na ataendelea kukuongoza.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana ukibakia tu katika mikono ya Kristo na usitaki kufurahisha watu, unafurahisha tu Kristo ambaye alizaliwa ndani mwako, ambaye yuko ndani mwako, utafanyikiwa. Ya pili ni kusema ukuwe na vision. Ukuwe na vision, yani ukuwe na maonyo.
Mm-hmm.
Ni nini unataka kufanya? Unaelekea wapi? Na nini Kristo ambaye iko ndani mwako iko nakwambia ufanye? Kazi yake, huduma yenyewe alikupatia ni aje utaweza kuitumia. Usiangalie nani wanakuzunguluka, nani wewe unatumika naye, nani wenyewe kwa rafiki yako, pesa pato yenyewe uko nayo, sina pesa, sina nini.
Mm-hmm.
Usitie visababu. We angalia tu ni nini Kristo anakuambia ufanye.
Amen.
Halafu songe mbele. Na ya tatu ni kusema nini? Ukuwe na mpango. Andika chini. Aseme hii mwaka ya mwezi wa kwanza ndafanya hivi, mwezi wa pili ndafanya hivi, mwezi wa tatu ndafanya hivi.
Yes.
Juu kama unapanga hautasahau, juu iko chini. Na Kristo mwenyewe ndani mwako ambaye ni Roho Mtakatifu atakuwa anakukumbusha tu, angalia kwa ile karatasi, angalia kwa ile karatasi, angalia unafikia mwezi na tenda isha ulifanya nini? Hautapoteza wakati wako.
Hallelujah.
Ya nne ni kusema nini? Watu wenyewe unatumika nao. Huko watu wengine wenye Kristo anataka uwatoshe pembeni yako.
Yes.
Hawahitaji ni wale wanakuvunja moyo, wanakukokota tu, wanakuonyesha kisa hawezi fanya kitu, hawezi fanikiwa, hawezi songa mbele, na wanakufanya unasahau gisi uko mikono ya Kristo. Na inakufanya unasahau wenyewe kwa ndani mwako gisi anasema gisi katika yote iko nawe, hata kuacha kamwe.
Mm.
Atatembea nawe katika mambo yote. Alafu ndio maana kuna wale warafiki wenyewe wanakupotezea tu muda.
Yes.
Kwa anaweza kuita tu aseme, pastor mimi nataka ukuye kwangu. So nafika kwake anakuambia aseme unataka nini? Anakuambia aseme pastor mimi nataka uniambie kinye Mungu anakuambia juu ya maisha yangu. Sasa yeye ndio anakuita uende kwake. Alafu unataka wewe ndio umwambie kinye Mungu anakuambia juu ya maisha yake. Alafu ule mtu wa vile ni kusema hana maono. Anataka ukuye kwake juu akupotezee wakati.
Muda.
Alafu ule nikumwambia nini?
Uh-huh.
Mungu ameniambia toka uende. Uache kupoteza wakati wangu.
Toka we. Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Toka uende, juu usipoteze wakati wangu. Juu wakati unipigia simu ulikuwa na yagi siku unataka kuniambia.
Mm-hmm.
Mungu angeniambia kitu juu ya maisha yako, ningekupigia simu kisi mimi kutafuta.
Yes.
Juu niko mchungaji, juu niko pastor wako. Lakini hapana kunipigia simu nikuye kwako nikwambie venye Mungu aliniambia, na Mungu hakuniambia kitu. Na njoo sasa nafaa watumishi wa Mungu wanasema uongo juu ya nini? Juu Mungu hakumwambia kitu, lakini unajisikia sasa uko obligé kumwambia kitu, bali umwambie tu mimi toka uende, sina wakati.
Yes.
Naenda kwingine. Alafu watu kama na vile ni watu wa kutosha pembeni yako, juu wanataka kukubulula tu wapoteze wakati wako bure, na kuko mtu mwingine ambao Mungu anataka uende uzungumze naye.
Mm-hmm. Oh, yes. Hallelujah. Yes.
Alafu ya kufuatia ni kusema nini? Ni kujua gisi ya kutembea. Na gisi unatembea ni wapi kwa unatembelea. Juu saa zingine mwenendo wako Biblia inasema sema mwenendo wako na ujulikane kuwa umemwamini Kristo, kuwa unamfuata Kristo. Kristo masemi yako yajulikane kuwa unatembea unamwamini Kristo.
Yes. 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 Yes.
Alafu jinsi unatembea itafanya wakati wako hautaupoteza.
Hallelujah. Amen.
Kama ulikuwa unaenda hapa kufurahi, hautaanza enda kwanza kule 22nd June ushuke kule vile.
Thank you.
Unaweza unaenda hapa kufurahi, unapita hapa mbio mbio.
Yes.
Hautaanza kuvuka matala uanze ngoya kisi matala itageuka njoo uanze vuka. Unaenda mara moja mpaka kwa unaenda. Juna mwenendo wako ni unafatana na Kristo. Kristo anakuelekeza mpaka ugomboe wakati wako. Usipoteze hata sekunde moja. Mwaka ulipita, kama ulipoteza wakati, hii ndio mwaka sasa wa kukamata. Juu Biblia inasema gisi hayakuwa bado nyuma. Haiwezi kuwa nyuma kumkubali Kristo. Ile sasa tunamkubali hivi. Sasa si mchungaji alisema mbele, kama uko mtakatifu mbele za Mungu, ile wakati unafariki tayari uko na mahali ambapo unaelekea. Na ndio hivyo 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 tu wakati wako sasa tunamkubali Kristo, unampatia mwenendo wako.
Mm-hmm.
Unamwambia Kristo, nataka uniongoze. Kristo, nataka nitembee na wewe. Kristo, nataka niseme na wewe. Kristo, nataka yote nafanya. Nataka wewe uniongoze. Nataka wewe unitie nguvu. Nataka unishindanie. Nataka unipiganie. Usiniache. Wewe adui yangu anicheke. Na atakupigania na atakuongoza, atakupatia mwenendo mzuri.
Yes. Mm-hmm.
Na wakati yako itakuwa inafanikiwa. Na wewe alikuwa nakushanga, alikuwa nakucheka, wataanza kupatia heshima kuzidia yoyote ambaye watu wanakuzoea saa zingine juu tu na wapatia wakati yako. Na kisha unaenda tu kuwapatia wakati yako unaipoteza bure. Wanakuita, unakuya, mnaenda, mnakutanana, mnaanza ongea tu bure, kusemana vyenye havina maana, kutetana, kudharawana.
Mm-hmm.
Unapoteza wakati yako kwa vile na wakati yako inaenda. Alafu jiulize kama Kristo alifanya hivi vyote vyenye tuko naona dunia juu tunaishi leo miaka 3. Aje sasa wewe wenyewe ushakuwa na miaka makumi ushafanya nini? Kama Kristo anakuita leo utasema aseme miaka yangu 40 nilifanya na mie hiki.
Mm. Mm-hmm.
Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikamwambia saa zingine Mungu anatuitaka kuhuduma. Tufanye kazi ya Mungu na tunaanza sema aseme hapana, siwezi fanya kazi ya Mungu juu fasi kwenye niko vitu haviendeke mzuri. Sasa unasababu gisi Kristo alisema juu ya mtakatifu moya Mungu anaweza kuiponya nchi yote mzima.
Yes.
Sasa ile nyota yenyewe iko ndani mwako, Mungu hawezi kuponya hii Tucson yote mzima na anabadilisha Tucson juu yako wewe mwenyewe.
Mm-hmm.
Ukikala mwako ufanye kazi ya Mungu, ile nyota ya Mungu haifanyi kazi.
Yes.
Lakini Biblia inasema toka nje na uangaze. Nuru yetu na iwe nuru.
Mm.
Watu waone ile nuru yetu kisha watafuata ile nuru. Kama uko tu moya hautakosa mwingine mtu atafuata nuru.
Hallelujah. Ndiyo, ndiyo.
Kama unasimama, kama unatumika, watu watakufuata. Lakini kama unabakia mnyumba, hawatakufuata juu hawajui vile vinaendelea.
Yes.
Na ndio maana kwa hii wakati usipoteze wakati wako.
Amen.
Ingia mkazi ya Mungu, wakusema watasema, lakini juu na uko na Kristo ndani mwako na iko na njoo anaongoza wakati yako, utafanyikiwa na maisha yako itabadilika na Mungu atatembea nawe na atakuinua na yote unaweza kuwa unahitaji, hata kuacha nyuma. Wote walikuwa na kuona wa kawaida, utakuwa wa tofauti. Usipoteze wakati wako tena bure.
Mm.
Usipoteze, angalia watu wewe unatembea nao, rafiki yako, basi kupoteze wakati yako bure. Poteza wakati yako katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Poteza wakati wako katika ufalme wa Mungu.
Yes.
Watu wengi leo wanaanza jiua sana juu ya dini.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Na wanasababu gisi Kristo haiko juu ya dini.
Mm.
Kristo haiko pale juu ya relation, yani uwasiliano, umoja naye.
Yes. Amen.
Ya Kristo alikuja juu anataka. Na ndio maana Biblia inatuambia kila siku aseme nataka Mungu, nataka nikujue, nataka nikujue, nataka nikujue. Waimbaji wanasema nataka nikujue, nataka nikujue, nataka nikujue sana, tena sana, tena sana. Juu ni kusema nataka nikuwe karibu yako sana, nikuwe rafiki yako sana, nikujue, nikupendeze, nitembee wakati yangu ikuwe mikono yako, ikuwe sawa sawa na kitu napenda ikuwe. Hapana juu ya dini aseme juu nikuwe naenda kila siku kanisa, juu nikuwe na vala hivi, juu nikuwe na hivi, nikuwe na hivi, na nikuwe nasema hivi. Ah, ile ni dini. Vile vyote vitaisha, lakini kuwa na relation mzuri na Mungu, ukikuwa na mwenendo mzuri na Mungu, muwasiliano mzuri na Mungu, ndio utafika mbinguni. Lakini kuwa na dini mzuri, jinsi dini yetu shatuvalake hivi, dini yetu atufanyake hivi, hau bila vitakubeba mbinguni.
Hallelujah. Mm-hmm. Mm.
Relation yako na Mungu ndio itakubeba mbinguni, lakini dini haitakupeleka.
Yes. Yes.
Na ndio maana siku ya leo mwaka yetu tunaenda anza ni kuanza kusema gisi tuko watoto wa ufalme, tuko watoto wa kifalme, tuko mfalme, tunatumikia ufalme. Wakati yetu ni ya mfalme, na mfalme hawezi mtosha kwako, mtoto wa mfalme hawezi mtosha kwako.
Mm-hmm.
Unaenda tu mpoteze, mtembezea tembezea tu hivi bure bure, utamtosha kwako ufalme wako, na iko na plan anani jua nini mnamtosha, na iko kila mtu ndiye anamtosha katoshaka.
Ni mtu wenyewe unayakisi, huyu ni mtu wa mafanikio, ni mtu wenyewe anaenda na mtoto wangu juu mfalme akuache uende na mtoto mwingine, ni kusema na yakisi huyu ni mtu wenyewe atasaidia mtoto wangu kuendelea mbele, hapana kumpotezea wakati wake. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani jioni ya leo tena nakutia moyo. Sawa. Na hiyo ndio ya mwisho ni kusema sahau mwaka uliopita, muda ambao umepoteza, na uanze upya. Sahau yenyewe ilipotea juu hawezi rudisha tena.
Yes.
Sasa nilianza nikianza kuambia aseme hii wakati ningewaza ningetembea nayo hivi nifanye hivi ingekuwa mzuri. Siwezi rudisha tena.
Yes.
Ishapita.
Yes.
Mwaka yenyewe nenda isha ya 2016 hautarudisha tena, sasa turudie janvier. Ni bongo. Na we kama miaka yako inakuwa saa 20, kama 11, kama ni 2, hautarudisha tena nyuma sema ikuwe tena miezi 2. Hapana. Lakini hii yetu nenda sasa panga juu ya masiku zile zinakuja pale mbele. Ni aje utatumia wakati yako? Nani utatumia naye mwaka wako? Utatumia muda wako utaupoteza wapi? Ama utaupitisha wapi? Utapitisha kunyumba kwako ama utaupitisha katika ufalme wa Mungu? Utaupitisha huko unatumika pesa mingi na ukose ufalme wa mbingu, ama utaupitisha huko unatumika kazi ya Mungu na upate ufalme wa mbingu. Yaani utataka watu wajue aje?
Hallelujah.
Wajue kisi unasema sana na ukose ufalme wa mbingu, ama wanataka wajue kisi unasema kidogo na unapata ufalme wa mbingu.
Yes.
Wanataka wasikie, unataka watu wasikie maneno yako ya mingi ya kubomoa, ama unataka wasikie tu neno lako tu moja ya kujenga.
Mm-hmm.
Acha tukue tutumie wakati wetu na makini, na Mungu atatubariki. Mungu awabariki sana. Na naamini kuwa Mungu atatusaidia. Tutaanza mwaka wetu mzuri. Mwaka wetu utakuwa amani, hatutapoteza muda tena, bali atatusaidia na atatuongoza katika jina la Yesu. Amen. Amen.